Ya kwamba siku ya Jumapili klabu ya Yanga inakwenda kucheza mchezo mkubwa kwelikweli kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir, Mwarabu huyu kutoka kule Tunisia. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Yanga aliweza kupoteza magoli, kwa maana kwamba aliweza kufungwa. Kipi ambacho kitakwenda kutokea leo? Wananchi wapo hapa kwenye uwanja mdogo, uwanja wa Uhuru. Dhamira yao ni moja tu, kuelekezana jinsi gani wanakwenda kumshangilia, jinsi gani wanakwenda kuishangilia klabu yao, klabu ya Yanga, na jinsi gani ambavyo wanakwenda kumzomea mpinzani, kwa maana kwamba US Monastir. Mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye tunapiga na story kuhusiana na hiki kitu ambacho kimewafanya wao hapa. Mzee, inakuwaje?
Safi babu.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Unaonekana una vibe kweli kweli.
Mangu yani acha kabisa mwanangu. Vibe ya kufa mtu.
Bwana, Watanzania ambao wapo majumbani hawajui kipi ambacho kinaendelea muda huu.
Yeah.
Hebu waelekeze.
Yaani kwanza cha kwanza nachoomba wakata tiketi kwa wingi na waje wakiwa na furaha kajili hapa anakuja kunyonyolewa mtu. Yaani wasihofie kusema tulifungwa kule bao mbili kusema na huku tutafungwa tena. Yaani wanapigwa zaidi ya tatu kwa pointi tatu muhimu, na tukitoka hapa bado tunaendelea. Tunaenda kumpiga TP Mazembe kwao. Yaani mapema kwa tuna pointi 6 achana 7, kwa hiyo ukijumlisha kuna 13. Kwa hiyo mapema tu watu wanatetema kina Aziz Ki, kama unajua watu wa mashuti, yani hawamwachi mtu, ni kumnyonyoa tu baba. Hii bahari nyingine saizi.
Sawa, kabla hatujakwenda kwenye mchezo, kipi ambacho kimewafanya muwe hapa muda huu?
Hapa saizi tupo kajili sisi ni wanahamasa na kama wanahamasa maana tumefika kuhamasishana kuhusu mchezo wa Jumapili kwa wasiwe wanyonge, wao na furaha na endelee kuwa na furaha huko ndani viongozi wameshakaa safi na wameshakupa matumaini kama mambo yatakuwa mazuri, na sisi tunajua mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo haina shida. Kwa hapa sisi tumekuja kwa niaba ya hamasa kuhamasishana kuhusu mchezo wa Jumapili.
Klabu ya Yanga ni klabu ambayo ina wanachama zaidi ya milioni au mamilioni ya wanachama.
Yeah.
Kwa nini mpo wachache hapa?
Hii ndio maana kwamba sisi wana hamasa. Kwa wana hamasa tayari kama klabu, yani wenyewe wamejipangia kama bana nataka wana hamasa kadhaa. Umeona kama kadhaa ndio tunaanza, maana hapa ndio tunaanza kuwa kwenye hamasa. Umeona kaje wanatakia watu karibuni 1500. Lakini mpaka sasa hizi tupo karibuni 200 na tunaendelea kujipanga. Kwa watu watahamasika, tutakuwa kundi ambalo limekamilika, kwa hiyo itakuwa bega kwa bega timu popote na paenda tunakopo nayo. Kwa sasa ndio inaanza na tunatengenezwa. Kwa hiyo usio na shaka, kwa hiyo kuna watu zaidi ya mamilioni na tunaendelea hivyo. Lakini sasa hizi kwa niaba wana hamasa kuna kikundi maalum kinatengenezwa kwa saizi. Kwa hiyo sio na shida nayo.
Lakini mpaka sasa hatua ambayo mmefikia, mnahisi mnakwenda kutimiza dhamira yenu ya kupata kikundi ambacho kinakwenda kushangilia mwanzo mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yaani nadhani mechi na nani Bamako uliona. Tulikaa katika upande wa Simba kule. Nadhani uliona dakika, yani kuanzia saa 9 watu tunaamsha dude na likaendelea mpaka mpira unaisha, watu bado wanataka washangilie tu. Maana jinsi walivyokuwa na vibe ya hatari na mapenzi yalikuwa kwenye nyoyo zao. Kwa shege tupo hapa kwa mapenzi, sio kusema tunakuja kwa matamanio. Tuna mapenzi na timu yetu, na timu yetu ina mapenzi na sisi, na wanafanya vizuri. Inaonekana hapo kwa wenyewe wanapenda sisi tuwashangilie na wanakuwa na nguvu, na sisi tunapenda na sisi wafanye vizuri na tunakuwa na vibe ya kufa mtu. Kwa hiyo kuwa na amani, pointi tatu muhimu, na pointi tatu sio pointi tatu tu, na magoli kuanzia matatu kwenda mbele.
Kwa hiyo ushindi utapatikana.
Yaani ushindi sio utapatikana. Ushindi ushapatikana, kwa bado dakika 90 tumalizie ili watu ndio wajue watimize ndoto zao. Lakini tayari kila kitu kimeshakaa safi.
Kitu gani ambacho mnakwenda kumfanya Mwarabu US Monastir?
Mwarabu cha kwanza kwa mimi binafsi yangu kadiri wale cha kwanza kwao walitufanyia mambo sio mazuri, hatukuyapenda mambo walikuwa wanafanyia. Kwa hata fair play walikuwa hawana. Mbona kina Bangala wanaangushwa, matokeo yake wanamwomba mkono mwenzao, wao walikuwa wanakataa. Kwa hiyo ni kuonesha wana roho ngumu vipi. Kwanza na sisi roho ngumu yetu ngumu. Sisi ni kuonesha kuwapiga magoli mengi tu. Lakini fair play sisi tunacheza, lakini kikubwa zaidi ni kuonesha magoli mengi. Magoli mengi ndio tunaonesha sisi lomba yetu, hakuna jambo lingine. Yeah.
Kwa hiyo Waarabu kabla hawajafika Bongo, kabla hawajafika Tanzania, wajipange na kitu gani ambacho mnakwenda kuwafanya?
Wao wajipange wasijipange. Lakini kikubwa wajue kabisa wana mvua ya magoli. Wana mvua ya magoli. Kwa hiyo tuna pointi tatu na magoli zaidi ya mawili kwenda mbele. Hiyo ndio habari ya mjini.
Hakuna mna magoli mawili.
Yaani hakuna magoli mawili, lakini kuna zaidi ya magoli mawili. Yeah.
Haya, mathalani mnakwenda kushinda goli mbili. Nani ambaye unaamini anakwenda kuingia kimiani pale?
Kimiani mwanangu unajua kabisa kajili, yani ukisema hivyo kuna moyo wako na macho yako ushajua kabisa kuna mwanaume pale. Tumeshaelewa? Kwa hiyo unamuona kabisa yani Mayele face, kuna Mayele, kuna Aziz Ki, akina Msonda, hao ndio wanaume ambao unajua kabisa wakishakula mbele kule, yani hao ni wabaya wa magoli.
Bwana, nitakutafuta baadaye.
Mambo haina shida baba. Pamoja sana.
Hamasa bora hapa kwa ajili ya kujiandaa na hamasa ya mchezo wa Jumapili. Hichi ni kikundi bora cha kushangilia Tanzania. Sisi tunaandaa vikundi viwili, cha Yellow Bees na Green Bees. Sasa hivi tuna focus na kukiunda kikundi cha Yellow Bees kikae Nafikiri mnajionea nguvu inapatikana hapa. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya klabu yao kuunda kikundi kikubwa chenye nguvu kwa ajili ya kwenda kushangilia. Nawaambia Mwarabu hana pa kuchomokea. Ari ambayo unaiona hapa, nguvu ambayo unaiona hapa, kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans yupo tayari kwa ajili ya siku ya Jumapili inshallah. Kama sasa hii kwanza tunaianza kwa mechi za kimataifa. Tumeweka vikundi maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwanza Afrika wajue Young Africans. Vikundi vikishakomaa hivi tunakuwa tunahama nako mikoa, Dodoma, Singida, wapi tunaenda nacho. Na sababu tumehamia Chamazi, kuna jukwaa na katulichukua pale Chamazi. Tuiombe kikundi chote kikae pale kwa ajili ya kushangilia. Jukwaa maalum pale Chamazi. Kama vile vile tushangilie pale.
Mara kadhaa umekuwa ukiwaambia ukweli mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mechi hii. Hebu zungumza nao huu mchezo namna gani unaojiandaa?
Huu ni mchezo mgumu dhidi ya Mwarabu, lakini mchezo muhimu kwetu sisi. Hatuna ambacho tunahofia. Tumejiandaa vizuri na ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa ubora ambao tuko nao, Young Africans inakwenda kupata matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi wowote, japo tunawaheshimu Monastir, tunajua quality yao, lakini hatuna mahala tunahofia. Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Lazima tukachukue alama tatu, lazima tukapambane kwa jasho letu lote, tuchukue alama na tuweze kufuzu kwenda robo finali. Hawa mashabiki wote wanaitaka robo finali na inshallah tutakwenda robo finali siku ya Jumatano.
Vipi kuhusiana na Bernard Morrison alionekana mazoezini, pengine anatarajiwa kuwepo sehemu ya mchezo?
Morrison ameanza mazoezi ya utimamu wa mwili. Kuna kiwango ukifika ndio unapitishwa uingie kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya jopo la madaktari kutuambia Morrison amefikia wapi utimamu wake wa kimwili, then aweze kujoin timu pamoja.
Performance na kiwango cha wachezaji kinaonekana uwanjani, lakini kama vile injinia pia anatoa hamasa kwa mashabiki kwamba kuna uwezekano wa kombe kuja Tanzania, kikombe cha CAF, na pia ambaye msemaji alikuwepo uwanjani akizungumza Sheikh Pengine Tanzania kuna timu itakuwa ya kwanza kuleta kikombe hicho hapa Tanzania,
Na hiyo timu ni Yanga inshallah. Ndio timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa.
na hiyo timu.
Inshallah hiyo timu itakuwa ya kwanza Yanga. Nyie hamkumuelewa vizuri rais. Ameandika kitu hayakusema. Mimi ndo nilikuwa pale. Rais amewaambia wanachama malengo makubwa ya Young Africa ni kutoa ubingwa wa Afrika. Na haya malengo ameweka kwenye uongozi wake. Lazima tuweze kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika kutoa kuna hatua. Huwezi kuanza tu babu kataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna hatua, na hatua ya kwanza ndio hii ya Jumapili. Lazima tushinde twende kwa robo finali. Fika robo finali kuna hatua tatu kuwa bingwa, robo, nusu na finali. Kwa maandalizi sasa hivi kwanza twende robo finali, tukishapita robo tunapiga sababu kuelekea hatua ya finali kuchukua ubingwa. Nawaambia tena inshallah timu ya kwanza kuleta ubingwa nchi hii ni Yanga. Mmebishabisha, mmebezabeza, lakini najua ukweli mnaojua. Timu yenye ubora nchi